Huwezi ukapewa ubingwa bila kukutana na Elia Mpanzu.
Hauwezi kupewa ubingwa.
Bila kukutana na Elia Mpanzu. Barua ya mara ya kwanza haina mashiko. Moja ya kutokuwa na mashiko, mwenelewa, kwa sababu kasi hawaitambui bodi ya ligi. Mwisho wa siku barua moja tu peke yake ilisababisha barua zaidi ya 18 za Yanga. Tunahitaji mechi ya Yanga tucheze tarehe 1 mwezi wa 5 hapa hapa. Tukitoka huko South hapa tunahitaji tucheze mechi.
Young Africans wameenda pia bado wana cement wanashindiria kule CAS kuhusiana na mchezo wenu ambao ulileta sintofahamu wa tarehe 8. Wao wamesimamia kwenye msimamo wao wa hatuchezi na wameiomba pia CAS iangalie kwamba iwazuie bodi ya ligi na TFF mchezo usiwepo, wapewe ubingwa wakiwa na mechi 29.
Hakuna mpira wa namna hiyo, kwa sababu huwezi ukapewa ubingwa bila kukutana na Elia Mpanzu.
Hauwezi kupewa ubingwa
Bila kukutana na Elia Mpanzu.
Young Africans ya unawaambia.
Yaani nawaambia kabisa Masia, kama Engineer Hersi ulikuwa unafikiria kwamba utamkimbia Elia Mpanzu, hiyo umeula wa chui. Masia, huwezi kukabidhiwa ubingwa bila kukutana na Elia Mpanzu, Volcano au Kibisawala. Umeelewa? Na hiyo barua yenu tuambie kwanza, hiyo barua ya mwanzo imeishia wapi? Kuna barua ilipelekwa mwanzo imeishia wapi?
Bado tunasubiri majibu.
So unasubiri majibu. Tuulizeni watu kama sisi ambao ni wanasheria wa FIFA. Tuulizeni kama watu kama sisi.
Nipe utondoti.
Barua ya mara ya kwanza haina mashiko. Moja ya kutokuwa na mashiko, mwenelewa, kwa sababu kasi hawaitambui bodi ya ligi.
Wanaitambua TFF
Wanaitambua TFF. Na kasi wanadili na TFF, hawadili na bodi ya ligi. Umeelewa hapo? Umeenda umepeleka malalamiko yako pale nani CAF. Na ndio maana nilikuwa naambia kwenye vyombo vya habari vingi zaidi, hawa wanasheria wa Yanga wana matatizo, umeelewa? Kwa sababu utaratibu wa FIFA kuondoa migogoro waliweka utaratibu, na ndio maana ikaitwa TFF. Nini maana yake? Masia, ni shirikisho. Miaka ya nyuma tulikuwa nayo FATI, chama cha soka tufati. Umeelewa? Ilikuwa wanatoa maamuzi wenyewe nani FATI, lakini walikuwa hawashirikishi mahakimu, mawakili, manini. Na ndio maana kulikuwa kuna kesi nyingi zaidi. Kuna kesi moja ya Yanga mpaka sasa walifungua katika mahakama ya Ilala. Kama Engineer Hersi mpenda kesi, nenda kaikumbushie ile kesi ya mahakama nani wilaya ya Ilala. Mlifungua kesi kwa sababu kuna majina ya wachezaji wa klabu ya Simba na Small Simba walipelekwa nani CAF kwa sababu ya mashindano ya klabu bingwa. Nyinyi mlikataa kwenda kucheza kombe la Jamhuri, mkafungua mashtaka katika wilaya ya Ilala. Kwa hiyo Engineer Hersi mpenda kesi, nenda kaifufue ile kesi pale, umeelewa? Wenzako walipeleka majina, nyinyi mkabakia kupigwa kalenda tu pale. Kwa sababu nini? Kipindi kile walifungua kesi wakataka kunini? Wakataka kusimamisha ligi ya Muungano isichezwe. Umeelewa mpaka hapo? Nakumbuka hiyo. Sasa kama wewe si bingwa wa kesi Engineer Hersi, nenda kaichukue kesi pale mahakama ya wilaya pale.
au anaachia mamlaka.
Yaani sio kwamba ni mnaelewa, watu hawa hawajui ya nini. TF ikaja yani FIFA wakaunda TFF shirikisho. Ndani yake kule kuna kamati za maadili. Kuna kamati ya rufaa. Umeelewa mpaka hapo? Shaka lako lolote lile likishashindikana kule, lazima upeleke kwenye kamati ya rufaa na kuuliza, najua kuna watu wa Yanga yani wengi sana wananiangalia katika Galaxi Media, wananiangalia wengi zaidi, na mtacomment hapo chini, na waulizeni nyinyi hapa. Baada ya kusema mchezi, baada ya bodi ya ligi kuahirisha ile mechi, wapi mlipeleka shtaka lenu? Kama hamjalizika na bodi ya ligi kuna nini? Je, mlikata rufaa wapi? Ya TFF? Hauwezi ukapeleka kasi barua hiyo, barua ya uchumba. Yaani mimi ninachojua mimi wamepeleka mpaka barua ya uchumba ya Kibwana Shomari. Sio barua, sio saka la kafu.
Kumbe
Angalia barua moja ya CEO wa Simba, Madam Zubeda Sekulu, aliwaandikia tu bwana, hatutapeleka timu uwanjani mpaka upumbavu huu uliotokea hapa tujue ni nani yuko nyuma ya pazia ambaye anauharibu mpira Tanzania. Na watu walijua kwa sababu kuna baadhi ya vigogo wako ambayo walikuwa na support kitu kama hicho, Mesia, wakajua ataumbuka.
Mwisho wa siku barua moja tu peke yake ilisababisha barua zaidi ya 18 za Yanga. Sasa kweli kuna viongozi pale? Katoka si wapi, si kazini kwake Alafatiaji, kaandika naye barua kwenye mtandao. Haja kaa saa mara engineer Hersi naye kapiga barua. Haja kaa saa mara Manara naye kaitisha nani mkutano press, naye barua ile.
Mara pa mashabiki wakaprint jezi hatuchezi.
Barua hiyo. Mara akakomba barua anazipeka, wanapeka kasi kule, kumbe kuna barua zingine za posa, yani za kina Kibwana Shomari, kina Dickson Job, yani kuna posa, barua za posa.
Peji 30.
Sasa wale kasi wanaangalia, mbona hatuangalie barua ya malalamiko? Hapa tunaona barua si nani, si anataka kumuoa nani sijui. Jamaa sasa mpaka barua za kuoa mpaka ziende kasi kule.
Ikatokea mzee Yanga wameshinda hiyo kesi.
Nani? Hawawezi kushinda kwa sababu umesema hawawezi kushinda kwa sababu utaratibu wao waliotumia ni utaratibu ni mbovu.
Pokonywa tonge mgono mdomoni.
Jambo la kwanza ndio maana mimi namshusha thamani ya hicho cheo cha kusema kwamba eti yeye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, umeelewa?
Wa vilabu vyote barani Afrika.
Ndio maana nilimuuliza swali moja tu, tena kwenye media kubwa tu, nilimuuliza swali moja, Simba klabu sio klabu, ina haki ya kupata haki zake au haina haki?
Klabu si inayo.
Yeye pale alishindwa kuingia vipi kama mwenyekiti wa vilabu nani barani Afrika pale? Simba wamezuiwa haki yao ya kucheza, na wewe unasimamia vilabu vicheze mpira, umeelewa? Simba wamezuiwa haki yao ya kufanya mazoezi. Kwa nini wewe haujaenda pale kuwa kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika pale? Uende pale ukasolve ile tatizo. Na ulikuwa Gymkhana pale nani kwenye viwanja vya Jakaya pale. Unacheza kwenye mabonanza pale. Kwa nini hujaenda? Na ndio maana klabu ya Simba ilikuwa inataka kwamba nyuma pazia kuna nini?
Wafahamu.
Hawa mababu sawa wametumwa na nani? Ni nani yuko nyuma pazia? Awe waziri au sio waziri, tunataka tumuone mbele, kwa sababu hairuhusiwi serikali kuingia katika masuala ya mpira. Ni nani ambaye alisababisha kwenda kuzuia nani? Kuzuia gari ya Simba pale, umeelewa? Tunataka kujua hilo pale. Na ndio maana barua yetu bado imesimama pale pale. Na tunawaomba bodi ya ligi, Almas Kasongo, Steven Mguto, tunahitaji mechi ya Yanga tucheze tarehe 1 mwezi wa 5 hapa hapa. Tukitoka huko South hapa tunahitaji tucheze mechi.
Yaani kesho kutwa tu.
Yaani kesho kutwa tu. Sisi hatulembi sisi. Sisi tunatoka South tunashuka uwanjani, yani tunashuka pale, tumeshamaliza taratibu zetu. Tunaenda moja kwa moja kwa Mkapa pale Mesia, tucheze na tupangeni tarehe 1 mwezi wa 5, tunataka wakutane na Elia Mpanzu.
Au mmesubiria wakati Pacome mgonjwa.
Nani? Pacome sio mchezaji. Pacome alikuwa anafuta viatu vya Oben Clam. Watu unajua nyinyi mnawapa watu majina makubwa. Pacome Zizo kipindi kile tunaenda kumchukua Oben Clam, Pacome Zizo yuko wapi? Sasa alikuwa Sekimosa. Nakwambia hawa wanakuja kwenye kombe la nani, kombe la CAF, nani, kombe la shirikisho hapa. Tunacheza na kina Aziz Ki. Aziz Ki anafunga goli, sisi tunafunga goli 3-1, umeelewa? Goli la ASEC Mimosas anafungwa na Aziz Ki. Pacome si yuko? Lakini alikuwa hatambuliki, alikuwa hayupo kwa sababu Oben Klamo ndio mshambuliaji hatari wa nani wa ASEC Mimosas. Na kuna
Ambaye alikuja Simba mkamtia misumari.
mtu mmoja alikuwa anaitwa nani, umesikia, nani, Karim Konate, ambaye Pablo Franco kocha wa Simba alikuwa anamhitaji nani, Mesia alikuwa anamhitaji nani, Karim Konate, sio kumtaka Aziz Ki, umeelewa? Aziz Ki, kuna Aziz Ki tulikuwa na watu wengi sana kina Aziz Ki. Mesia kina Aziz Ki tulikuwa tuna watu wengi sana pale yani, pale kwenye klabu ya Simba. Pacome bado alikuwa mtu mdogo tu. Na hata Pacome kusema
Lakini ile ya goli 5 Pacome ndo aliwaka.
nani? Sisi tumefunga maduka. Wewe umeona kuna maduka saizi. Saizi lugha tu saizi. Utapiga Kifaransa unaweza.
Mlifunga maduka.
Yani tuliwaambia viongozi na viongozi akaitikia wito wetu. Tunaomba TRA wafunge maduka yote ambaye hana nini, ambaye halipi kodi. Tulifunga maduka katika klabu ya Simba mpaka unaona safari hii ukitaka kumpata mchezaji mpaka uende na mkalimani. Saa ngapi? Huyo mkalimani huyo utamlipa bei gani?
Utoboi.
Huyo sio John Noble, Masia sio John Noble huyo.
John Noble.
John Noble ambaye kaasisti, John Noble ambaye kamsababishia Fei Toto asipate kiatu cha dhahabu msimu uliopita, amemwasisia Aziz Ki yule yule. Mechi ya Tabora na Yanga. Angalieni clip hiyo Tabora na Yanga, alafu muiposti. Kwa haya maneno yangu nazungumza yaambatana na ile mposti ile mechi ya Tabora Na Yanga, angalia goli anaenda kufunga Aziz Ki. Goli iko namna gani ile? Ni goli la mipango. Kwamba yule bwana mdogo tayari ana goli mbili kule. Huyu hapa akimzidi goli moja biashara imekwisha. Na ilikuwa ni dakika 87. John Noble anampa goli, mwisho wako baadaye wanajua kupongezana. Tumeona tena kilichotokea kule. Na ndio maana anamuomba mtu mmoja alitufanyia kazi nzuri sana katika masuala ya mpira miaka mitano iliyopita, miaka mitano iliyopita hapa. Kuna mtu mmoja alitrendi sana.
Mwanadada,
Sio mwanadada, kuna mtu mmoja alitrendi sana katika mitandao ya kijamii. Huyo jamaa anaitwa, ni afisa TAKUKURU, anaitwa Musa Misalaba. Nani anamjua Musa Misalaba? Nani anamjua Musa Misalaba?
mwanasheria
Ulikuwa ukienda pale Selander Bridge pale, ukiona umeitwa Selander Bridge pale na Musa Misalaba hurudi.
umeisha.
Kwa sababu alikuwa anafuatilia vitu, na ndio maana tunamuomba. Ndio maana tunauliza sana, watu wanauliza maswali, msia TAKUKURU mko wapi? Je, mnataka hizi nguvu za Mama Samia Suluhu Hassan hizi zipotee bure?
Lakini John Noble pia alifanya mambo kama haya kwenye mechi zenu pia na mechi za timu zingine.
Hakuna. Hebu iangalie mechi gani ambayo sema kafanya nani, kafanya makosa kama yale ya nani, kumpasia mtu. Kuna mechi alikuwa anakataa mpaka kutoka. Yaani kuna mechi umesia.
Ile ya kwenu ile.
Yaani kuna mechi kapigwa kadi nyekundu, zimebaki dakika 5 za nyongeza, akaanza kuzipoteza dakika vya hataki kutoka. Haukumbuki ile mechi ile? Au unakumbuka? Au ukumbuki ile mechi? Na ile mechi ile kafanya mambo makubwa ambayo yakaweka kabisa kwamba huyu ni mchezaji, alishakuwa ni mchezaji wa timu ya taifa ya Nigeria. Lakini sivyo alivyofanya vile. Goli la kwanza halina makali ya yote pale. Unaenda kumpa Clement Mzize afunge. Wenye Yanga wote, Yanga wenye akili wote hawakubali na ushindi wa Fountain Gate. Wanaokubaliana hawa zero brain hao. Yaani hao ni zero brain ambayo akili zao kidogo haziko sawa, umeelewa? Hawa wanashangilia matokeo na ndio maana hawaendi mpirani. Na ndio maana nakwambia hakuna timu ambaye haiingizi hela kupitia mashabiki kama klabu ya Yanga. Watu waende uwanjani kuangalia mpira kwa sababu mpira tayari wanajua tayari biashara imeshafanyika. Na ndio maana tunamhitaji sana Musa Misalaba abebesha tu misalaba yao.
Shukrani sana.
Asante, karibuni tena.